Wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Yeah.
Unaendeleaje?
Usiniguse kidonda sasa.
Ngoja kwanza Dudu Baya, ngoja kwanza Dudu Baya.
Tena sikia.
Ni shabiki wa Simba. Unaendeleaje na hali kwa sasa?
Bahari Beach Yanga yote walisema huyu anaangalia huu mpira nyumbani kwake. Kasema tunakuja hapo hapo.
Wanakufuata.
Yes. Wiki nzima amevaa jezi za njano na kijani. Sasa kaambia tunakufuata hapo hapo. Tunajua utakimbia.
Utakimbia.
Nikaambia jamani, Simba hatuna ubora. Golikipa tu Kamara. Yanga mna ubora. Unajua mimi mpira na ujua. Lakini Yanga wananifuata. Ikabidi nitoke niende hapo kwa Ndaba juu. Sasa pale Simba tunapigwa. Yanga wote pale ni kunizomea mimi tu.
Kukuzomea wewe tu unapoangalia mpira.
Kaambia asanteni. Kwa sababu unajua na hili kombe tumelikosa mara ya pili. Kama unakumbuka kihistoria, wewe ulikuwa mtoto mdogo. Hili kombe tulicheza na Stella Artois Waarabu. Tulienda kule Simba tukatoa draw. Umeelewa? Tukatoa draw. Kipindi hicho Simba mlangoni Mwameja, namba 5 George Masatu, yani namba 6 Hussein Masha. Huku yani Simba ile tukatoa draw kule kwa wale jamaa.
Ilikuwa Simba kweli.
Walivyokuja hapa hapa ni shamba la bibi, sio kwa Mkapa, shamba la bibi.
La bibi hapo.
Tulipigwa kipindi hicho, mimi niko Kisesa. Nililia 93 hiyo. Nililia na kipindi hicho mpira utazami kwenye TV. Ilikuwa ni kwenye radio tu.
Nasikia tu kwenye redio.
Unasikia tu kwenye radio. Tulipigwa afu sisi familia yote, baba, mama, watoto wote Simba.
Wote Simba.
Tulilia pale.
Okay. Na mwaka huu tukajua labda mtachukua. Lakini mwisho wa siku
No. Nilijua hatuwezi kuchukua, Simba haina timu. Mimi nishajua.
ulishajua kumbe.
Hata Yanga naambia huko bado bichi, sikilizeni. Hakuna timu bora Tanzania si kama Yanga. Na ndio maana hata hii mechi ya Simba na Singida Black Stars nimeambia Simba mkicheza hii kombe la FA sasa, si ndio?
Okay.
Kwa sababu Yanga tayari ilishafuzu FA. Kwa sasa hivi ni Singida na Simba.
Singida na Simba.
Nikaambia Simba ni bora tu waachie tu Singida wakutane wao kwa wao, kwa sababu Singida Black Star ni tawi la nani? La Yanga, Mwigulu Nchemba.
Kwa hiyo sasa hivi
No. Ninachokiogopa tukikutana tuna Yanga kwenye final FA tutapigwa 5. Kwa sababu gani? Huu unanielewa Max?
nakusikia. Mbona Tanzania saba
Yanga, subiri, Yanga walishatupiga 5, unakumbuka? Tukaja mara ya pili uwanja pale wa Mkapa ukawa na maji, tukapigwa 2, hizo zimekuwa 7. Sasa hivi wakitupiga 5 zinakuwa ngapi? 12. Hatutaki.
tunakimbia. Kumbe ule mchezo wa kukimbia ni uko sahihi.
Hebu niache leo.
Sasa hivi wamesema Yanga wanasema hawachezi kwenye dabi. Kwenye ligi. Anasema hawachezi. Kwa hiyo ni nafuu kwako au
Yanga na Simba kwenye ligi hawa hapa. Sasa hivi wamebaki kwenye FA.
Si ndio ile nani ya kucheza? Wamesema hawachezi ile ligi.
Max, sikiliza, usinisumbue, hebu niache.
Hawachezi. Kwani blaza wanakuuma?
Sitaki. Mimi ni Simba damu. Na pole sana Mwana FA, jembe langu kaumia sana Zanzibar.
Okay.
Yes.
Baada ya kukosa kombe.
Yes, pole sana.
Oh.
Yaani mpaka amelishika kombe hivi Mwana FA kama anataka kudondoka. Tujiandae kwa msimu ujao.
Okay.
Tumwache.
Lakini
Kwa mfano ngoja nikwambie, wewe hujui mpira na usinisumbue hapa.
sawa.
Umeona sasa hivi Madrid. Mimi ni Madrid damu. Madrid haina beki. Ina golikipa tu.
Na golikipa tu.
Huyu Mbelgium. Wafungaji wapo. Timu bora inafunga na inalinda.
Inalinda.
Sasa mechi ya Barcelona na nani na Madrid, Mbappe kapiga goli 2. Mimi nimekaa hapa. Baadaye zile goli zikarudi ngapi? 4. Kwa Madrid ina washambuliaji Vinicius, Mbappe, Bellingham na nani. Ila huku nyuma hakuna beki.
Hakuna kitu. Ni sawa na Simba.
Basi sasa na Simba sasa ndio kwa vile. Iangalie Barcelona. Mi Barcelona wachukia, lakini kwenye ukweli naongea. Barcelona wana watoto wadogo kama 4, Yamal na wengine. Unashangaa Alafu wote wanachezea mguu wa kushoto. Ngome ikipigwa hivi, Rafinha huyu hapa. Hebu niache wewe.
Ngoja kwanza Dudu Baya, ngoja kwanza. Kwenye Simba hapa sasa, kuhusiana na Simba, Dudu Baya.
Simba tunahitaji usajili, hatuna mfungaji, hatuna midfield, hatuna mabeki. Tuna golikipa tu Kamara. Kwisha, hebu niache na Kamara tu.
Golikipa tu Kamara.
Simba hamna kitu.
Kwa hiyo saizi machungu ameisha.
Wewe ndio umekuja kunitolesha, hebu niache leo.
Dudu Baya, neno lako moja kwa wana Simba kwa haya ambayo wanapitia, kwa sababu inasemekana kwamba tayari mlishatoa na ratiba kwamba mkipata kombe lile litapita sehemu fulani, litapita sehemu fulani, itaenda bungeni Dodoma, litarudi tena, litakaa kwa Ikulu kwa Mheshimiwa Rais. Ile ratiba, si uliiona ile ratiba?
Wewe ni Yanga umetumwa, hebu niache.
Mimi sijatumwa, sinataka nani tu nani wenzio wanakusikia, mashabiki wenzio wa Simba nakusikia. Maneno yako ni tiba pia kwao.
Simba hatuna timu, tujiandae msimu ujao. Ila tuna golikipa tu Kamara, na Kamara asiachiwe, aongezewe mkataba. Tukimwachia tumepoteza golikipa, lakini Simba hatuna timu kabisa, hatuna timu.
Hamna timu kabisa.
Yanga
Kwa hiyo Simba wafanye usajili kwa kujiandaa msimu ujao.
yes, msimu ujao hivyo.
Kwa mwaka huu tumeshindwa, tukubali kushindwa.
Yes, yes, tukubali kushinda. Unajua wenzetu hata Ulaya unakuta Barcelona ilikuwa imeyumba sana wewe, lakini mashabiki wako uwanjani kuisupport. Wanasemaga tu neno moja, tunajiandaa, tunajenga timu.
Tunajenga timu.
Sawa. Unaona kama inacheza nani Man City. Man City si imevuruga sana hapa. Imekosa makombe yote. Lakini ulishawahi kuona mashabiki wa Man City hawako uwanjani? Lakini huku Simba ikipigwa tu mechi tatu mashabiki hawaendi.
Hawaendi.
Yanga ikifungwa tu mechi tatu
Kwa hiyo hatuna mashabiki wale ambao wana uchungu na timu yao.
mashabiki wa Tanzania, kuna neno moja hivi linanitoka kidogo. Unajua kuna mshabiki na mpenzi.
Na mpenzi wa timu. Oh.
Kwa hiyo kuna mashabiki mandazi. Mimi haiwezi Simba ikafungwa mechi tatu nisisupport.
Una support kivipi?
Kama siendi uwanjani kuna namna ya kusupport timu. Lakini Simba ikipigwa tu mechi tatu watu hawaendi.
Hawaendi uwanjani.
Yanga unakumbuka Yanga alikuwa anatembeza bakuli. Ulikuwa unaona kuna mashabiki.
Hakuna.
Sasa lakini Yanga wako moto. Yaani kwanza Yanga ninachokijutia kukosa ile klabu bingwa ya Afrika.
Okay.
Yanga yani hapo tu kwa ajili ya Utanzania.
Wametolewa. Okay. Sawa.
Wewe na wewe sikiliza.
Dudu Baya, tumalizie hapa. Inasemekana kwamba Kisugu, nadhani Kisugu unamjua, unamuonaga, ni shabiki wa Simba kindakindaki. Yule ni Kisugu ambaye siku hiyo alikuwa amejitolea, alikuwa anafanya push up kidogo aweze kupata lile kombe. Inawezekana kwamba yeye ndo amesababisha Simba kukosa lile kombe la.
Wewe
Mwambie neno moja Kisugu. Mwambie neno moja Kisugu.
nimesema Kisugu, Simba hatuna timu.
Okay.
Tujiandae msimu ujao.
Ujao.
Ndio maana nimezungumzia hili kombe. Unajua mashabiki hawa sasa hivi hawa watoto hawajui kama Simba tulikosa hili kombe 93. Kipindi hicho mdhamini wa Simba Azam Dewji ambaye ni babake na Mo.
Babake na Mungu.
Sasa watu siku hizi ya Simba hujui historia.
Kwamba nyumbani tulikosa, hii ni mara ya pili tumekosa nyumbani.
Mara ya pili nyumbani.
Nyumbani.
Sasa alafu Simba walichokosea, uwanja wa Mkapa umefungwa kwa ajili ya michezo ya nini? Ya chani.
Okay. Okay.
Mama Samia akamtuma naibu waziri wa sanaa na michezo Mwana FA akaenda pale na waandishi wakasema hili ni tamko la Mama Samia, anataka huu uwanja, wale wanaokarabati uwanja ukamilike kwa wakati kwa sababu ya michuano ya nini? Ya chani. Na CAF aliwauliza Simba, mnataka mcheze nini? Wao wanajiamini kwa Mkapa.
Waliulizwa na CAF.
Yes. Sasa wakati wakataja kwa Mkapa. Sasa tamko la serikali, Wizara ya Sanaa, ule uwanja ufanye nini? Hautumiki. Ndio maana wakapeleka wapi? Amaan Complex Zanzibar.
Sasa nilivyoona tu pale nikajua hamna kitu.
Kule ndo hakuna.
Hebu niache na.
Huyu ni Dudu Baya, mpenzi mtazamaji, ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Kwa Simba unaposema eti figisu, sijui uwanja, sijui nini nini. Simba wenyewe walishindwa kuongea na serikali kwa maana ya wizara.
Okay.
Kwa hiyo CAF ikifika fainali, labda Simba imeingia labda fainali na TP Mazembe. TP Mazembe wanauliza nani? CAF wanauliza TP Mazembe, tunaomba viwanja hivi mtuonyeshe.
Mitatu.
Alafu Simba sasa au Yanga ndio wenyewe wanaulizwa viwanja vyenu vingapi? Vitatu. Ndio CAF wanakuja kukagua. Sasa CAF alipokuja hapa kukutana na issue ya wizara, huu uwanja uko kwenye
Ni maboresho.